Bwana Yesu asifiwe sana, wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali Mwanza. Naomba nitumie nafasi kuwasalimu ninyi nyote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali. Karibuni sana, tuende moja kwa moja katika maandiko yatakayoongoza au ujumbe wetu wa asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuombe. Baba Mtakatifu, naomba nikupe nafasi tena kuweza kuzungumza na maisha yetu kupitia kipindi hiki cha kupitia kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi. Naomba ukapate kutufunika katika uwepo wako, na kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki ukampe neema na akaendelee kupokea baraka itokayo kwako, hasa unapomjaza maarifa na ujasiri wa kuweza kusimama kwa imani mbele zako na kutembea katika imani hiyo katika Yesu Kristo. Baba, karibu uzungumze nasi tena katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu, nataka kusema ujumbe kupitia maandiko haya niliyosoma unaosema huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Kwa sababu nimeleta ujumbe huu kwa sababu mara nyingi kuna mahali tunafikiri tukiwa Mungu hayupo, na huwa tunafikiri Mungu ametuacha. Ukiwa ni mtu ambaye njia zako ni njia sawa zilizo njema sawa mbele za Mungu, na kuhakikishia kwamba huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Kama maisha yako na Mungu yako vizuri, huwezi ukawa mahali ambapo Mungu hayupo. Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi sana kuna mahali tukiwa tunakuwa wepesi kusema naona kama Mungu ameniacha. Maneno kama hayo nimeyasikia mara nyingi, watu wameyasema mara nyingi sana kwenye vinywa vyao na kwenye midomo yao, wanapokuwa katika mazingira ambayo wanaona kama mambo hayawaendei vizuri, mambo hayaendi kama matarajio yao. Mara nyingi wanawahi kusema naona kama Mungu ameniacha, naona kama Mungu hayupo pamoja nami. Kuna wengine wanafikia mahali fulani hata pakudhani kwamba bila shaka kuna jambo amelikosea. Unakuta mtu anauliza, nimemkosea nini Mungu? Kwa nini haya yanatokea hivi? Mimi nimemkosea nini Mungu? Nimetafuta mahali nilipokosea sijapaona. Nimemkosea nini Mungu mpaka ikawa hivi, mpaka nikawa mahali hapa, mpaka nikawa katika mazingira haya? Nimemkosea nini Mungu? Wakati mwingine watu hawajui kwamba Mungu wakati mwingine kuna mambo huruhusu ili yatupeleke pale ambapo ndipo yeye alikuwa anataka apatumie kutufanikisha na yeye kujitukuza. Anataka yeye atumie hapo au atumie njia hiyo kutuleta katika utukufu aliotuandalia na katika ndoto aliyotuwazia. Ni njia hizo wakati mwingine. Kwa hiyo ndio maana nikaja na ujumbe unasema huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo, hasa kama njia zako zimenyoka mbele za Mungu. Huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Mara zote Mungu atakuwepo. Mungu hawi pamoja nasi tu kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Hata mahali ambapo nyakati zingine mambo hayaendi vizuri, Mungu anakuweko pamoja na sisi ili kutuvusha.
kwa sababu vinginevyo tusingekuwa na shuhuda. Mungu asingekuwa na kuwa pamoja na sisi na kutuvusha, basi kusingekuwa na shuhuda. Na kama siku zote mambo yote yangekuwa yanaenda sawa tu miaka yote, basi shuhuda mpya zisingekuwa zinakuwepo. Kwa nini kuna shuhuda? Kwa nini Mungu anapenda tuwe na shuhuda? Na kwa nini shuhuda zetu nyingine zinafanyika msaada kwa watu wengine? Ni kwa sababu hiyo Mungu tukiwa katika maji mengi anakuwa pamoja na sisi ili kutuvusha. Na hata tukiwa tunapita katika moto, nako pia anakuwa pamoja na sisi ili kutuvusha. Tukiwa ng'ambo moja ya bahari ya Shamu, anakuwa pamoja na sisi ili kutuvusha. Tukishavuka tuko ng'ambo ya pili, anakuwa pamoja nasi ili kuchukua utukufu na kusikia shuhuda tunazozitoa kwa utukufu wake. Lakini mara zote Mungu huwezi kuwa mahali ambapo hayupo. Mungu yuko kila mahali tunakopita, kila tunakoingia, iwe kwenye bonde yuko pamoja na sisi, na hata kwenye milima pia yuko pamoja na sisi. Hakuna mahali ambapo twaweza kuwa na Mungu hayupo, hapapo, haitokei. Hapapo, labda tumkasirishe. Kama tumemkasirisha, hilo ni swala lingine. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, walimkasirisha siku moja, akasema mimi sitakwenda pamoja na ninyi, nitawapa malaika tu aende pamoja na ninyi, atawafikisha kwenye nchi ambayo nimewaahidia baba zenu kwamba nitawapa, ila mimi nikienda katikati yenu nitawaua kwa sababu ya shingo zenu ngumu. Lakini tukiwa ni watu tunaotembea mbele za Mungu katika njia na mapito yaliyonyoka, hajatuahidi kwamba hatutapita kwenye bonde, ila alituahidi kwenye bonde atakuwa pamoja na sisi. Hajatuahidi kwamba hatutapita kwenye maji mengi, ila alituahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi na maji hatatugharikisha. Hakutuahidi kwamba hatutapita mahali pana vita, ila alisema katika vita yeye atapigana kwa ajili yetu, atatupigania. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Kama uko mahali ambapo pamekuwa pagumu na wewe umeshaanza kudhani kwamba Mungu amekuacha, ujumbe huu umekuja kukutia moyo kwamba hajakuacha, yuko pamoja na wewe, kwa sababu huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Mungu yupo hapo ulipo. Mungu yupo hapo ulipo, hapo unapopita, Mungu pia yuko pamoja na wewe, na ndio maana unaendelea. Mungu angekuacha usingeweza kuendelea. Unaendelea kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Asingekuwa pamoja na wewe, usingeweza kustahimili hata kidogo. Umeweza kustahimili kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Umeweza kusimama kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu asingekuwa pamoja na wewe, usingeweza kusimama. Usingethubutu, usingeweza kusimama. Umesimama kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa habari niliyosoma ya Yusufu, Biblia inasema Yusufu alikuwa mwana ndani ya familia yenye wana 12 wa kiume na mmoja wa kike. Familia hii Yusufu akawa wa aina yake, akawa wa namna isiyofanana na wenzake, hasa wale wakubwa. Na Yusufu kwa sababu ya njia zake zilizokuwa zimenyoka mbele za Mungu kuliko ndugu zake, Yusufu aliyemwamini Mungu na kumcha Mungu kuliko ndugu zake, Yusufu ambaye alitengeneza maisha ya kutembea na Mungu katika ukamilifu kuliko ndugu zake. Ndugu zake wakamwonea hasira kwa sababu alipata upendeleo kwa Mungu na kwa wanadamu, kwa baba yake. Alipata upendeleo kwa Mungu na akapata upendeleo kwa baba yake pia, kwa sababu alikuwa mwema kwa Mungu na kwa baba yake. Na kwa sababu hiyo Yusufu ndugu zake wakapanga kumuua kwa sababu aliota ndoto iliyotafsiriwa na wao wenyewe kwamba Mungu anakusudia kumfanya wamwinamie, na wao hilo jambo hawakutaka litokee kabisa, kwa sababu hawakumpenda kwa sababu ya kibali chake kwa Mungu na kwa wanadamu. Ndugu zake hawakumpenda, kwao wakakusudia kumuua. Baadaye wakabadilisha azima ya kumuua, wakaamua wamuuze. Wakapata wafanyabiashara wa Kiishmael waliokuwa na misafara ya kibiashara zao wakielekea Misri, wakamuuza kwao. Waishmaeli wakaenda naye Misri. Naamini kwamba ingekuwa ni mimi na wewe tunaowahi kusema nimemkosea nini Mungu mpaka haya mambo yamekuwa hivi, nadhani Yusufu angesema maneno haya. Ningekuwa kama mimi na wewe ambao tukiona tu tumeenda mahali hatukutarajia, tunawahi kusema naona Mungu ameniacha. Naamini Mungu, Yusufu angesema kama sisi, angesema Mungu ameniacha, kwa sababu aliuzwa akiwa anaona, bei ilipigwa anaona, na akalipiwa anaona, na waliomnunua akamchukua anaona, wakampeleka Misri kwenye soko la watumwa anaona, akanunuliwa mara ya pili kwa bei ya juu zaidi tena, maana lazima wapate faida, anaona, akauzwa kwa bei ya juu zaidi kule Misri anaona, akachukuliwa kupelekwa nyumbani kwa mtu ambaye amemnunua anaona. Lakini maandiko hayatuonyeshi mahali popote ambapo Yusufu alitetereka kwa habari ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja naye. Hata akipelekwa huko utumwani na kuuzwa sokoni, alikuwa akiendelea kujua Mungu yuko pamoja nami, na bila shaka katika haya kuna jambo Mungu anataka alifanye. Aliamini hivyo kwamba sikuja huku bure, kuna jambo Mungu anataka kufanya, kuna agenda ya Mungu iko hapa. Kama Mungu angetupa ufahamu wa namna hiyo, tukawa tunaweza kuelewa namna hiyo, tungekuwa wajasiri. Hakuna mtu angechoka, hakuna mtu angekata tamaa, hakuna mtu angepoteza imani, hakuna mtu angepoteza ushuhuda. Yote hayo hutokea kwa sababu sisi hatutazami kama Yusufu. Hatuoni kwamba hata huku tunakokwenda Mungu yupo, na kwa sababu Mungu yupo, kuna agenda, kuna jema linakwenda kutokea. Hatuonagi hivyo. Na wakati mwingine sisi wenyewe tunajiondoa mikononi mwa Mungu na kujiingiza mikononi mwa shetani, tukidhani tunakimbia jaribu, kumbe ndio tunatoka kwenye mikono ya Mungu na kwenda kwa shetani, na huko tunaumia zaidi. Yusufu akatulia mbele za Bwana akiamini Mungu yuko pamoja naye. Hakusema maneno tunayoyasema ambayo ningesema kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu ni kunena kwa upumbavu. Yusufu hakunena kwa upumbavu kama kitabu cha Ayubu kinavyosema. Ayubu hakumwazia Mungu wala kunena kwa upumbavu. Kwa hiyo akiwa Misri, Biblia ikafikia mahali pa kusema Mungu akawa pamoja naye, na akiwa nyumbani kwa yule Misri, Mungu akawa pamoja naye. Ndiyo maandiko tuliyosoma. Na kwa hiyo mambo yote aliyoyafanya yakafanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Na Biblia inasema hata yule Misri pia naye akaona kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu. Ndio nikapata ujumbe huu kwamba kumbe huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Haiwezekani ukawa wewe mahali ambapo Mungu hayupo. Kila unapokuwa, bila kujalisha mazingira, Mungu yuko pamoja na wewe, na hatimaye utaona mwisho wake ni nini. Mwisho wake Yusufu bila shaka alikuja kuelewa kwamba kumbe ile ndoto Mungu alikusudia itimie huku, na ili nifike huku, kuuzwa ilikuwa ndio njia ya kunifikisha huku. Narudia, kumbe baadaye mwishoni Yusufu alikuja kutambua kwamba kumbe ile ndoto ya kutawala na baadaye ndugu zangu kuniinamia ilikuwa itimie huku Misri, na njia ya kuifanya nije huku Misri ili ile ndoto itimie Ilikuwa ni njia ya kuuzwa, kuchukiwa na kuuzwa. Sasa angekuwa amesema maneno katikati hapo, angeanza kufanya toba nyingi kama inavyotutokea. Mambo yanatupata, tunasema mengi, halafu baadaye mambo yakiwa yale tuliyokuwa tunatarajia na ushuhuda umetokea, tunakosa ujasiri wa kutoa ushuhuda, maana katikati tuliharibu mambo mengi, tunaanzia kutubu kwanza. Kwa hiyo hebu tulia, jua huwezi kuwa mahali ambapo Mungu hayupo, na Mungu akubariki. Amen. Baba Mwenyezi, naomba tena kwa mara nyingine ni kushukuru na kukutukuza kwa ajili ya nafasi hii njema uliotupatia ya kupata maneno haya ya kututia moyo kwamba kila mahali uko pamoja na sisi na hakuna mahali twaweza kuwa wewe usiwepo pamoja nasi. Asante kwa sababu naamini kuna mtu imani yake imehuishwa tena na mtazamo wake juu ya mapito aliyokuwa nayo umebadilika kupitia ujumbe huu, katika jina la Yesu, amen.